MTOTO UMLEAVYO NDIVYO AKUAVYO. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Barani Afrika kila mwaka tarehe 16 Juni ni siku maalumu kabisa kwa ajili ya kumbukumbu maalumu ya mauaji ya kimbari ambayo yalitokea katika mji wa South Western Town maarufu kama Soweto huko nchini Afrika Kusini mwaka 1976. Katika hilo tukio ambalo liliwapa simanzi watu wengi zaidi, ni kijana mdogo aliyepambana lakini alifariki baadaye akiwa katika matibabu. Ni kijana wa darasa la 3 hivi kwa jina la Zozile Hector Peterson. Alitumika kuwakilisha watoto au wanafunzi wote waliofikwa na masaibu hayo. Basi siku hiyo ikapewa nguvu zaidi na kuwa siku maalumu kabisa ya kuwajali watoto wote barani Afrika. Watu wengi hapa kwetu Afrika husema kwamba urithi wa Mwafrika ni mtoto. Tunaona kwamba katika ndoa nyingi jinsi changamoto ya kutopata mtoto inavyowatesa wengi zaidi. Siku chache zilizopita katika mtaa mmoja hivi, dada mmoja aliibuka kwa uchungu na huzuni akidai kuwa amekuwa katika ndoa kwa muda wa miaka 8 hivi, lakini yeye na mme wake hawakubahatika kupata mtoto. Tazama jinsi dada huyu anavyotamani kuitwa mama. Tazama jinsi anavyotamani kujenga familia yake kwa uaminifu mkubwa zaidi. Ni wazi kuwa atakuwa ni mama bora kabisa katika malezi yake endapo atapata mtoto. Maisha yetu sasa yamekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kukosa mtoto katika ndoa yoyote kunaweza kuleta matatizo katika ndoa na pengine kwa ndugu pia. Kwa haya yote tunaona kwamba barani Afrika fahari ya ndoa ni mtoto. Lakini kutokana na changamoto za kiafya, wapo ambao hukosa kabisa watoto na hivyo kukosa fursa ya kulea. Kwa mujibu wa madaktari, vyakula vinaweza kuathiri uwezo wa mtu kupata mtoto. Nyakati za sasa kuna vyakula vingi laini tu hivi na vya haraka haraka ambavyo haviongezi chochote mwilini, bali ni kusababisha changamoto tu za kiafya. Ni muhimu kujisahihisha. Katika malezi ya watoto ifahamike kuwa wanahitaji mahitaji mengi ili waweze kukua vizuri kwa mwili na kiakili pia. Hivyo wafundishwe maadili mazuri ili waje kuwa ni wazazi bora kwa watoto wao hapo baadaye. Kwa sasa ni rahisi sana kuwa baba au mama. Ni rahisi sana kuitwa baba fulani au mama fulani. Lakini kusimama kama mzazi ni changamoto kwa wengi zaidi. Kutegea katika malezi ni kosa kubwa sana. Hivyo mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Watoto waepushwe na vyakula na vinywaji vyenye sukari nyingi kama vile shurubati, yani juisi za viwandani, biskuti na peremende. Imekuwa ni desturi sasa katika malezi ya kwamba mtoto akilia kidogo tu basi anunuliwe shurubati ili anywe. Ni malezi mabaya na mazoea mabaya pia. Lakini athari zake atazipata kadiri anavyokuwa. Ndiyo maana tunasema kuwa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa sasa ni rahisi sana kuona mtoto asiyefikisha umri wa miaka 10 akiwa na kisukari au kansa fulani. Wengine huwa na unene kuzidi umri wao. Ni muhimu kuwa waangalifu sana katika hilo, kwani kuna ongezeko la watoto kuugua mchafuko wa damu zao kwa kuota upele mwilini. Damu inaweza kuchafuliwa na kemikali zilizopo kwenye vitu vitamu anavyozoeshwa. Apewe, lakini mara chache sana kwa mwezi. Malezi bora kwa mtoto sio kumrundikia kila kitu ambacho anakililia. Malezi bora ni pamoja na kumfundisha kuwa na kiasi angali mdogo. Mama yangu mpendwa wakati wa uhai wake alikuwa akitambua kwamba kula mno ni hasara. Kauli hii haikutujenga tu katika chakula, lakini pia katika nyanja zingine za maisha, na kutupatia somo kwamba kuwa na kiasi ni sehemu ya malezi na kuweza kuweka akiba zaidi kwa siku za mbele.
Katika kitabu chake cha Tunu Sita za Malezi, mwandishi wa Tanzania anaitwa Hanifa Kafashe ameeleza mengi sana kuhusu malezi ya watoto. Ifahamike kuwa mtoto ni yeyote aliye chini ya umri wa miaka 18, lakini hata aliye na umri zaidi ya miaka 18 ni mtoto mbele ya wazazi wake. Mwandishi wa kitabu hicho anaeleza kuwa mtoto sio rafiki yako, katika maana ya kuwaasa wazazi na walezi kuwa wasitoe malezi kwa watoto kama vile ni rafiki zao. Katika maisha yetu sasa, changamoto hii ni kubwa kwa wengi sana. Ni kweli kwamba mtoto alelewe kwa amani na upendo mkubwa sana, lakini akiwa mwizi usimchekee, akiwa na lugha chafu usimchekee pia. Hivyo basi, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Malezi ya mtoto huwataka wazazi wote wawili kushiriki kikamilifu kabisa, ili mtoto na yeye apate faraja ya kwamba anao wazazi wote wawili na upendo wao anauona kwa vitendo. Maisha yetu sasa huhitaji ushirikiano kwa mambo mengi sana, kwani sote tunayo haki ya kutafuta riziki. Hivyo katika malezi inapotokea baba amekosa au vile vile mama akikosa na baba akiwa amepata, basi kwa mantiki hiyo ni muhimu kuwa na umoja na mshikamano kwa kuanza na baba na mama kwanza, ili malezi yaende vema. Mtoto ana mahitaji mengi sana. Wingi wa mahitaji yake huenda hata yeye mwenyewe hajui, lakini mzazi anajua. Hata hivyo, katika mazingira mengine, mtoto anaweza kupoteza wazazi wote wawili na hivyo akabaki na ndugu zake tu, pengine mjomba, shangazi, babu au bibi na kadhalika. Kupoteza kwake wazazi kusiwe sababu ya kumnyanyasa, kwani huo ni wakati wake wa kuupima upendo kwa wengine nje ya wazazi wake. Alelewe vema kwa maadili mazuri na kwa upendo mkubwa sana. Wapo ambao wamelelewa na watu baki. Huenda ni kutokana na falsafa ya ujamaa aliyoiasisi Mwalimu Julius Nyerere. Kutokana na ujamaa, mtoto aliweza kulelewa na jamii yote kwa namna mbalimbali. Kwa mfano, akifanya kosa fulani mtaani, basi mwanajamii yeyote alichukua jukumu la kumwadhibu na kumuonya kuwa asirudie tena, na mwanajamii huyo anachukua jukumu la kutoa taarifa kwa wazazi wake. Na vile vile mtoto huyo anaweza akapatiwa tena adhabu na wazazi wake. Hii humfanya mtoto kutambua kuwa jamii yote inamhusu na kwamba malezi yana falsafa zinazofanana, ya kwamba jamii yote inamhusu na malezi yana falsafa zinazofanana. Yaani ni lazima kufuata misingi unayowekewa katika malezi, huku ukipata mahitaji unayostahili. Katika jamii nyingi Afrika kuna changamoto ya uelewa katika suala zima la mahitaji ya mtoto. Kutokana na maisha ya sayansi na teknolojia, inadhaniwa kwamba mahitaji ya mtoto ni kitu cha ajabu sana ambacho kinawafanya wazazi wengi wasikipate. Pengine inadhaniwa kuwa mtoto anahitaji mikate kila siku, au anahitaji siagi kila siku, au anahitaji kuvaa suti kila siku. Hapana, kwani kwa utoto wake kuchafua nguo ni jambo la kawaida sana, na inampasa mzazi au mlezi kulivumilia jambo hilo, kwani atalazimika kutafuta sabuni na maji ya kufulia. Maji ayaweke wapi? Ni kwenye beseni sasa. Hivyo vyote vinahitajika, na tena ni sehemu ya mahitaji ya mtoto. Kufikia mahitaji ya mtoto ni wajibu wa wazazi wote wawili. Kutegeana katika malezi ni kosa kubwa sana. Mwandishi wa kitabu cha Tunu Sita za Malezi wa hapa Tanzania, Bi Hanifa Kafashe, kwenye kitabu chake amejadili mambo mengi sana kuhusu malezi. Ni kitabu ambacho kinamfaa yeyote ambaye anaelekea kwenye ndoa au aliyeko katika ndoa. Pamoja na nyakati ngumu ambazo hujitokeza katika familia, ni muhimu kuwa na nafasi ya kuweza kuhakikisha kuwa malezi ya watoto yanakwenda vema. Lakini pia unajua, malezi ni kama ujenzi wa barabara ya lami vile. Ili barabara iwe imara, inahitaji mafundi wa vitengo mbalimbali, na kubwa zaidi, ujenzi wake unahitaji muda wa kutosha.
Hivyo kumlea mtoto siyo kazi ndogo. Mpaka afikie hatua ya kuwa imara katika malezi, basi wazazi wanahitaji muda wa kutosha katika shughuli ya malezi. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Malezi ni kazi kubwa sana. Watu waadilifu wote duniani ni zao la malezi bora. Malezi bora huanzia nyumbani. Pamoja na changamoto za kimaisha, tujitahidi sana kuimarisha malezi. Kwani hamkuwasikia watu wengine wakisema kwamba tabia njema ni silaha? Basi inatokana na malezi bora. Mtoto wa Afrika alelewe katika misingi bora isiyomtorosha kutoka katika asili yake, huku akichangamana na wengine wa mbali zaidi kwa nidhamu na uangalifu mkubwa. Hivyo mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.